Bwana, mimi ni mpinga shari, bado tupo mazingira fulani ya Zakhem hapa, kijiwe fulani, kijiwe cha magazeti, kijiwe cha michezo. Watu wanazungumza sana kuhusu michezo. Ukifika kijiwe hichi hapa hichi, nimekutana na ndugu yangu hapa. Kaka, inakuwaje?
Ah, fresh.
Fresh kabisa.
Kama
Nimeambiwa wewe ndo mwananchi, ni mwananchi kweli?
ni mwananchi halali kabisa.
Mwananchi ambaye inavyosemekana dabi mbili nyuma walikandwa, ndio wewe mmoja wapo mlikandwa.
Ah, ni kweli tulikandwa, isipokuwa tulikuwa na mfumo maalumu kwamba tulicheza kwa sababu tulikuwa na mahitaji mbele yetu. Kwa hiyo hatukulazimisha sana kupata matokeo kutokana tunajua nini mbele tunaenda kukifanya.
Tafsiri yake mlikandwa kwa kujitakia, sio kwa uwezo wenu mdogo.
No, sio kwa kujitakia. Wapinzani wetu walipambana mradi na wao wajiweke kwenye morali yao, kwa sababu walikuwa wako vizuri kwenye msimamo wa ligi. Pia na sisi tulikuwa tunacheza kwa tahadhari kubwa, kwa sababu tulikuwa tunahofia mambo ya injury na kila kitu, kutokana na mbele tuna mechi ilikuwa ni ngumu ya kimashindano ya kimataifa, hivyo yani ndio maana wakapata matokeo.
Hii sasa tunaelekea katika dabi, imebakia siku moja tu ya kesho, kesho kutwa dabi yenyewe inafanyika pale uwanjani Lupaso. Wewe kama wewe shabiki wa Yanga mwananchi, nini kinaenda kutokea kwa upande wako?
Kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Yanga kwamba kitachoenda kutokea ni sehemu ya maandalizi yetu ya msimu mzima tuliofanya, kwa sababu sisi tayari tushapoteza game moja, mechi moja, na ili tuwe juu pale haina budi tuwafunge tu wapinzani wetu. Pili, naamini kwa ligi yenyewe jinsi inavyokwenda, kama sio sisi, naamini kwa Simba bado kuna timu zingine zita struggle sana. Kwa hiyo inatakiwa ni sisi wenyewe kama wananchi, kama wakubwa wa nchi tufanye ili mradi tu tukae juu ya kilele pale.
Simba imesema kwa sababu wametoka kushiriki kombe kubwa, wamefungua kombe hapo Taifa Lupaso AFL, kwa hiyo wana advantage kubwa, wana uzoefu wa maana, uzoefu mkubwa kabisa. Nyinyi kwao ni watoto wadogo. Dabi yao wao ni Al Ahly, sio Da Young Africa. Da Young Africa dabi yao ni Ihefu. Hilo unalionaje na unalinyoshaje hapo?
Hilo kwa upande wao na msemaji wao wenyewe, kwa sababu wanajua nini kilichoenda kutokea hiyo tarehe 5. Pili, tuseme ukweli, wao watakuja kama tutavyokuja sisi. Pili, tunaamini kwamba hawezi kupata matokeo mbele ya Yanga kwa sababu tayari na sisi tunataka tuonyeshe nini tulichokifanya katika msimu mzima, ili na wao wajue kwamba Yanga ni nani. Tutaona hiyo tarehe 5 nini kitachotokea, lakini naamini inshallah Mungu akitujalia tupate pointi 3. Tunawaamini wachezaji wetu. Kwa kifupi tujaze tu uwanja kama walivyokuwa wanasema wao, sijui dabu yao ni Raja Casablanca, Wydad, sijui nani. Wakumbuke kwamba sisi ndio tumewakaa kileleni kwa kuwafunga mara nyingi. Pili, tuone nani atayeongoza ligi kwa hiyo tarehe 5.
Lakini wanasema jua tutaliona Jumatatu, kwa maana hiyo hii hali ya hewa hii mpaka Jumapili itakuwa hii, na hali ya hewa mwenyewe unajua tafsiri yake nini kwa upande wa Simba, ina historia gani?
Hii yote yani ndio tunabeba taswira nzima kwamba tunataka tuonyeshe kila wanachokiamini, ndio tunataka tufanye mageuzi. Sababu anasema mvua Yanga kwake ni shida, Jumapili Yanga kwake ni shida, ili tujue kwamba kweli Yanga ni shida na mvua sijui Jumapili hiyo tarehe 5, naamini nani atajua kama kweli mvua ama jua, lakini tunaamini Mungu akitujalia tutashinda zaidi ya moja.
Zaidi ya moja.
Zaidi ya moja tutapata matokeo, na naamini hiyo Jumapili tunaona kama ni kesho kutwa. Bora ingekuwa jana au kesho, yani mradi tujue nini kinachofanyika.
Gamondi amekaribishwa Bunju Arena kwenda kuangalia mazoezi kwa sababu imeonekana kuna mechi mbili tatu hapo nyuma alikuwa anahudhuria mara kwa mara pale Taifa na baadhi ya viwanja kwenda kuangalia Simba wanacheza kitu gani. Unahisi kwa sababu kwa mujibu wa Simba wenyewe wanasema anakuja kuangalia mbinu zipoje zipoje kwa sababu ya uwezo wake mdogo. Wewe kama shabiki nguli wa Young Africa unalizungumziaje hilo? Unalichakata vipi swala hili?
Ukiwa hata wewe ukiwa kama ni shabiki wa Simba, kumuona Gamondi kwenye mechi ya Simba na walicheza na EF, naamini pressure pia, kwa sababu mpinzani wako akija kusoma mchezo unaocheza eti wanaweza kusema tulicheza tulimbadilishia mfumo kutokana tulishamwona Gamondi amekuja kuangalia mechi yetu, kwa hiyo kutusoma mchezo sio kweli. Pressure imewapata, na pia kama kocha Gamondi mtu muelewa, mtu mwenye degree zake, kashajua nini kilichotokea pale na anajua mfumo gani ataingia dhidi ya Simba. Kumkaribisha Bunju kama kumziaki tu, lakini ziaka zile zote za Ahmed alizozisema atakaribishwa yeye tarehe 5, japokuwa yeye ni mwenyeji, atakaribishwa pale na matokeo yasiyomfananisha na yeye mwenyewe kutokutegemea tukikaa kileleni. Yeah.
Mgeni rasmi siku ya Jumapili atakuwa Kibu Dennis. Nadhani hilo liko wazi, hilo Tanzania nzima inafahamu hivyo kwamba Kibu Dennis mkandaji mkuu mashuhuri atakuwa ndo mgeni rasmi pale. Tunasikia atavalishwa jumba, atavaa suti, atasalimiana na wachezaji wenzie, end of the day atavaa jezi, ataingia uwanjani. Hilo likutishi mzee, kwa sababu sura yake ile mara ya mwisho kwenye dabi yenu yeye ndo alifanya muondoke vichwa chini. Alikutishi hilo?
Hilo alinitishi kwa sababu hata mimi mwenyewe namwombea Kibu asipate injury au asipate trauma za mafua kwa dakika hizi hapa kutokana na mchezo mbele unaokuja. Nataka kila anayehusika na mechi awepo, ili mradi asije akasema Hatukuwa na yule muuaji wetu, yani tunahitaji Kibu awepo, yani mechi nzima iwe kila mtu yuko fiti, mradi kila mtu anapopata matokeo ajue wapi pa kulilia. Lakini kwa Kibu eti kuwa mgeni rasmi wa mechi si sababu eti ya kututisha sana sisi wana Yanga, washakuja wengi wakuja nao. Sasa naamini kwa Kibu kuwa ndo mgeni rasmi, wangojee na sisi tarehe hiyo tulopangwa kwa Mkapa watamuona nani? Maana Max kashajitokeza, aishakuwa mgeni wa mechi, kapata matokeo Aziz Ki. Sasa sijui na wao wanaiga mfumo wetu, lakini kikubwa hiyo Jumapili naamini Mungu yani hatakuwa upande wao, kwa sababu matokeo ni sehemu yetu ya mchezo sisi.
Simba Sport Club ni timu kubwa Afrika, hiyo iko wazi. Lakini sasa Young Africa tumeshangazwa na jana juzi nadhani CAF wamechagua kama Young Africa kuwania tuzo ya klabu bora Afrika. Wewe unahisi hawajaona nini kwa Simba na wameona nini kwa Yanga mpaka kuamrishwa kwamba Yanga ndio washiriki pekee wa klabu bora Afrika tuzo?
Kwa Kafu au kufanya upendeleo, nadhani hata kama ni shabiki wa Simba hawezi kulalamika hili, kwa sababu ameona performance aliyofanya Yanga msimu mzima ulioisha. Sio Yanga tu, kwa sababu hata Marumo Gallants yupo, kwa sababu ni timu zilizofanya vizuri, naamini hakuna anaweza akadoubt hilo. So inatakiwa kwa vinyang'anyiro hivyo imekuwa kama funzo kwa klabu zetu za Tanzania hapa, kwa sababu inaonyesha ni mara ya kwanza kwa klabu ya kutoka nchini nyumbani hapa Tanzania kugombea tuzo kubwa kama hiyo. Sio tuzo tu kwa ajili ya klabu. Pili, yupo golikipa bora naye tumemwona Diarra ameingia na magolikipa tena sio wanaocheza Afrika, wako nje tena nadhani kwenye timu kubwa kubwa tu. So yupo Fiston Mayele japokuwa hayupo kwenye klabu yetu kwa sasa, pia naye yupo anagombea tuzo. Kwa hiyo kwa mashabiki kuto kuona wivu kwa hili ni sehemu ya kujifunza pia, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na alichokifanya hata wao wenyewe wamekiona. Sio kesi, waache waangalie nini kitachotokea kwa zidi ya Yanga kutokana kwenye hizo tuzo. Naamini tunaweza tukashinda.
Nataka kuona kosi lako pale la siku ya Jumapili ambalo linaanza pale. Ungetamani kumsaidia Gamondi kwa kosi la aina gani pale? Kwa sababu tumeona baadhi ya mashabiki wa timu pinzani na nyie ambao ni watani wenu Simba Sport Club, kuna baadhi ya mechi ilikuwa first 11 yao ikiumba yumba, wanamvamia kocha wao kwamba kocha unatudisappoint, Boko mzee, Saido kafanya hivi, Onana brother man, ili isitokee mambo kama hayo upande wenu nyie. Ungetamani nani aanze pale katika ile first 11 ya kipindi cha kwanza ya siku ya dabi tarehe 5 Novemba kesho kutwa?
Kwa mfumo wa Gamondi kikubwa naaminiki sana anaweza akachange katika sehemu ya backline. Unaweza kumkuta amesimama Jobu, unaweza kumsimama Bakari, lakini pembeni zile wing back zinaweza zikabaki vile vile. So kwenye sehemu ya kati, kwa sababu na wasiwasi sana na Mdasiri, kwa sababu amepigwa faini ya milioni 2 nadhani. Sasa sijajua kama anaweza akatumika ama la. So lakini naamini kwa kikosi cha Yanga anayepangwa yoyote, kwa sababu naweza akamkuta Mzize yuko nje, akaanza Musonda. Unaweza sikuta hata Skudu pia siku hiyo, yani ikawa ndio siku yake. Yani kila mtu akaja akashangaa Skudu huyu akucheza mechi 2 3 4 akuanza, unaweza kumkuta akatumbukia, sababu klabu ya Yanga haina hata mwenye kutegemezi yani. Aziz Ki ameamua matokeo, amekuja Max Nzengeli ameamua matokeo. Safari hiyo kukuta hata wewe bwana mdogo naye akaja Mzize naye akaamua matokeo. Kikubwa kwenye klabu ya Yanga hatuna mashaka na yoyote kwa aliyesajiliwa pale.
Na hiyo ni kwa sababu mmekosa namba 9 au ni kwa sababu ndo mfumo wa Gamondi mwenyewe kaamua kuweka mfumo huo, kila mtu anashinda?
Kwa klabu yetu ya Yanga niseme ukweli, kwa namba 9 bado tuna changamoto, lakini haiwezi kutufanya sisi tukose matokeo. Pili, unaona mechi mbili nyuma zimeamuliwa na watu sio wale waliokuwa tegemezi kwenye namba 9 yetu. Kwa hiyo aanze Mzize, Musonda, naamini kocha mwelewa ataanzisha wote wawili ili mradi kuwatia pressure sana wapinzani wetu. Lakini naamini hata kama hao wawili wasipoanza, akaanza yule namba 9 tegemezi tuliomtegemea, naye anaweza kafanya vizuri, isipokuwa waanze wote wawili, Mzize pamoja na Musonda.
Waanze wote wawili, Mzize pamoja na Musonda. Nimeongea na shabiki wa Simba Sport Club muda mfupi uliopita, aliniambia anawapa Simba Sport Club asilimia 60, Yanga anawapa asilimia 40 ya siku ya dabi. Kwa upande wako wewe, Young Africa unawapa asilimia ngapi na mpinzani wako unamwachia ngapi?
Wanasemaga kwenye mpira kuna home ground wenyewe wanasemaga advantage. Kwa hiyo kutokana yeye anahisi ni mechi ya nyumbani, kusema hilo sio kesi, ni wajibu wake, lakini naamini kwamba hata Yanga naye pale ni nyumbani. Akiipa asilimia 40 kwa mimi kama shabiki wa Yanga ndio ningekuwa nyumbani, hata hiyo mechi ya Jumapili siwezi kuipa Simba asilimia 40. Ningeipa hata asilimia 45 50 kwa ubora wa kwa wao na wa kwetu, lakini kwa kutudharau sisi ilikuwa 50-50, lakini naamini acha mimi mwenyewe nijiongezee 5, 55 kwetu, 45 zao.
Bwana shabiki wa Young Africa anasema ana 55, wao wanawapa 45. Nilikuwa naongea na Tolu wa Yanga, Tolu wa Young Africa kutoka Zakiemu hapa.
Kijiwe cha magazeti tunaongelea kuelekea mchezo mtanange mkubwa kabisa wa Young Africa pamoja na Simba Sport Club. Nchi imezizima bwana, siku hiyo wanasema hakuna draw, wanasema mmoja lazima atakandwa, na kila mtu anamtamani mwenzie, kila mtu anamtaka mwenzie siku hiyo afanye maajabu. Tutaangalia siku hiyo kipi kinaenda kutokea. Naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, nikiwa nyuma kamera na ndugu yangu kabisa pacha wangu Chris Pacha. Bwana, thanks a lot. Tuendelee na joto hili la dabi ya siku ya Jumapili ya Young Africa pamoja na Simba Sport Club, watani wa jadi kabisa. Thank you.